Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari katika hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Majah, hadithi alladhi qawahu almuhaddithun ruwatu alhadith rijalu alhadith, anasema idha kana au inna Allaha yattali'u fi lailati nisf min Sha'ban. Hii mwezi huu wa Shaabani huu ikifika ile mwezi 14 ile usiku sasa kuamkia mwezi 15 nisfu Shaaban, inna Allaha yattali'u ala ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatizama kwa jicho la huruma waja wake, huwaangalia kwa kuwahurumia waja wake katika ile nisfu Shaaban, mwezi 14 kuamkia mwezi 15 ambao ni usiku ule wa Shaaban. Ule ni usiku tofauti sana na usiku nyingine. Be aware, tanabah Muislamu, ikifika nisfu Shaaban, lailatu nisfu Shaaban, uangalie vizuri huo nao usiku. Katika fadhila za mwezi huu wa Shaaban ni ile siku ya nusu wa usiku wa Shaaban. Anasema yattali'u Allahu ala khalqihi au ala ibadihi fayaghfiru li jamii khalqihi. Usiku ule wa nusu ya Shaaban, Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake wote, anawapa msamaha wake. Yaani wewe unaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya dhambi. Vipi wewe utakuwa mnyonge na dhaifu katika ibada? Umeshughulishwa na mwezi wa Shaaban, ukashughulishwa na maghfira ya Allah, ukayapata, ukaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tahir. Sasa anasema Mtume, fayughfaru li jamii khalqihi illa limushrikin au mushahin, wote wanapata msamaha wa Mwenyezi Mungu siku ile isipokuwa watu wawili. Intabih, amka vizuri usikilize, msamaha wa Mungu hauwafikii watu wawili. Siku ya nusu ya Shaabani ile watu wote wanapata msamaha wa Mwenyezi Mungu isipokuwa watu wawili au watu aina mbili. Mushrik, mtu wa kwanza mshirikina, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, huku wakati wenzake yatanaamuna wa yatabaharuna, wanaogelea katika maghfira ya Allah na msamaha wake. Na siku ukijua kwamba Allah amekupa msamaha wake ni siku ya celebration. Ayu yaumin indaka Eid. Mmoja katika wema waliulizwa, ni siku gani kwako wewe ndo siku kuu ya furaha? Akasema yaumun la a'si llaha fihi fahuwa indi Eid, siku ambayo mimi sitomuasi Mwenyezi Mungu, sitofanya dhambi, hiyo kwangu ndo siku ya Idi. Kwa sababu uko katika dhima, umemfurahisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati watu wanaogelea katika maghfira ya Allah siku ile, wewe unanyimwa msamaha. Wallahi, kuna mambo ambayo yanafurahisha sana, na hakuna jambo linalofurahisha kama kupata msamaha wa Allah. Na ndio maana Mtume alituhadithia ile hadithi ya yule mja aliyepata furaha siku ambayo ameuona mzigo wake wa chakula na kinywaji uliompotea kwa muda, mpaka akakata tamaa, akachimba kaburi lake, akasubiri kufa tu. Lakini alipomuona mnyama wake kaja na chakula na kinywaji chake, akamshukuru Mola wake kwa staili. Leo tungemwambia huyu kishakuwa kafiri. Alisema nini? Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ndio Mungu wako, Mola wako. Yani Mtume anasema akhtaa min shiddati alfarh, kakosea kwa ile furaha kumzidi, chakula hiki, kinywaji hiki, kipando hiki, Kaniletea Mwenyezi Mungu, nimshukuru vipi? Bi ayi lisanin ashkuru Allah, nimshukuru Mungu kwa ulimi gani? Sasa alipotaka kumshukuru Mungu kwa ulimi wa aina yake, kakosea kwa zile furaha zake. E Mungu wewe ndo mja wangu kweli, na mimi ndo Mungu wako. Sasa Mtume anasema Allah, Mwenyezi Mungu afrahu bitaubati abdihi, anafurahi zaidi kwa toba ya mja wake kuliko furaha ya huyu mtu, namna alivyofurahi mpaka kachanganyikiwa, akamuita Mungu mja na yeye ndo Mungu. Yaani siku ya wewe kurudi kwa Allah, Allah ana furaha sana kuliko huyu alokosea.